J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Na mtazamaji na mwanamichezo, bila shaka uko salama kabisa. Mimi naitwa Christopher Beda, mwana Januro, na nyuma ya kamera ni AP Classic. Hapa nipo na mzee wa data. Kubwa zaidi ni habari za kimichezo. Naam, mzee wa data, karibu sana dimbani, tutete kidogo hapa yale ambayo yamejiri kunako habari za kimichezo. Na hapa leo hii mzee wa data, kutoka kwa wanamzengo tetesi mbalimbali, inasemekana kwamba kocha Miloud bado hatoshi kwa Young Africans, hivyo huenda msimu ujao asiwe na Young Africans. Sasa najiuliza, Miloud huyu Miloud kweli hatoshi kwa Young Africans?
Anayejua anatosha au anatosha au hatoshi ni Yanga wenyewe, management, maana wao ndio waliomwajiri, wao ndio mfanyakazi wao, wao wana vipimo vyao. Lakini kama ukienda kwa uwanjani, timu inavyocheza, matokeo yake, mimi hapa sielewielewi, hatoshi kivipi? Ndio maana nasisitiza kwamba vigezo hatujui mimi wala wewe Chris au wao wengine, lakini Yanga wenyewe ndio wanafahamu vizuri kwenye kucheza. Kama unampima kocha kwa performance ya timu, ufanisi wa timu, binafsi naona Miloud akiwa na Yanga tangu atue mambo yake ni safi, excellent, kiasi ya kwamba unaona hakuna hoja yoyote ya kusema kwamba hatoshi kwenye matokeo. Ndio maana nasisitiza labda kuna vigezo vingine, labda ya mahusiano baina yake na wachezaji, baina yake na viongozi, au labda management yenyewe inajua ushindi ule ambao tunauona uwanjani unasababishwa na nani, kwa sababu yeye ndio kocha mkuu. Sasa unasababishwa na nani? Labda yeye anaonekana tu pale kama kocha mkuu, lakini kuna ambao wao wanaona ndio wanaofanya kazi ile inawezesha Yanga kuwa inafanya vizuri kwa kiasi ilichofanya. Kwa nini natangulia kusema hayo Chris? Ni kwamba binafsi yangu ukitaka kumpima kocha kwa matokeo, Miloud anapewa, anastahili tena, kama ni mkataba unaisha ongezo mwingine, na kama Yanga inataka kufika mbali kwenye msimu ujao kwenye michuano mbalimbali anayoshiriki, basi aendelee kubaki. Ni kwa sababu gani? Tunakumbuka vizuri Yanga msimu huu ni miongoni mwa misimu bora ambayo pengine itabaki kwenye historia yao. Ipo misimu ambayo wamefanya mambo makubwa zaidi, basi katika misimu hiyo na huu hautaachwa, kwa sababu ni msimu ambao Yanga wamemaliza wakiwa wametoa mataji matano kati ya sita waliokuwa wakipigania. Hapa ndani yake nimehesabu ngao ya jamii, nimehesabu zile mechi za pre-seasons, mechi walizokwenda kucheza kule nchini Afrika Kusini, wakatoa kombe la Toyota dhidi ya wenyeji wao Kaizer Chiefs ambao kwenye mechi walishinda 4-0, huku kote hayupo, na kumbushia tu mafanikio ya Yanga. Lakini wametoa sasa la ligi kuu Tanzania bara, yeye huwezi kumtoa. Wametoa kombe la Muungano, huwezi kuacha kumtaja. Wametoa kombe la shirikisho la benki ya CRDB. Miloud kaanza kuiongoza Yanga baada ya kuondoka kwa Miguel Gamondi mwa Argentina, akaingia Sead Ramovic Mjerumani mwenye asili ya Bosnia, lakini yeye akatoa kijiti mwezi wa pili. Mechi yake ya kwanza kwenye ligi kuu ilikuwa ni dhidi ya JKT Tanzania kwenye uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo Mbweni jijini Dar es Salaam, iliisha kwa suluhu. Baada ya hapo, hiyo ilikuwa ni mechi yake ya kwanza akiwa kama kocha wa Yanga, lakini kwa Yanga ilikuwa ni mechi ya 18. Kwa maana kwamba alikuta Yanga imeshacheza mechi 17 zilizofuatia baada ya hiyo mechi aliyotoka suluhu na JKT Tanzania. Miloud zikafuatia mechi 12 zote kashinda. Sijui naelewa vizuri. Kwa hiyo kwa lugha nyingine ameongoza mechi 13. Alikuta Yanga ishacheza mechi 17 kati ya 30 za ligi kuu. Mechi 13 maximum points tuitarajia apate pointi 39 ili ashinde zote. Yeye ka drop, kadondosha pointi 2 katika ile suluhu dhidi ya JKT Tanzania. Zilizobaki zote kashinda. Kwa lugha nyingine kama ni point kapata pointi 36 badala ya 39. Sio, I mean 37 kati ya 39, kwa sababu mechi na JKT kapata pointi 1, mechi 12 zilizobaki zote kashinda. Ukizidisha mara tatu unazungumzia hapo pointi 36, ongeza na ile moja zinakuwa pointi 37. Sasa kushinda mechi 12, sare moja kutokana na ile suluhu dhidi ya JKT Tanzania, maana yake maximum points alizotarajiwa kuzipata, yani idadi ya pointi za juu zilizotakiwa kupata katika mechi 13, Chris, ni 3 mara 13 ambayo ni pointi 39. Yeye kapata pointi 37 kwa sababu kashinda mechi 12, sare moja ile ya suluhu ambayo ndio kwanza anaripoti kwanza kuiongoza Yanga kwenye ligi kuu.
Ambayo hiyo ndio mechi 13.
Ndio mechi 13 ndio ya kwanza, alafu akaongeza 12.
Hasa ukiangalia pointi 37 kati ya 39 alizopaswa kuzipata, ufanisi wake utachukua 37, chini weke 39, zidisha kwa 100. Chris, utapata 94.87179487 around asilimia 95. Performance ya asilimia 95 kwenye ligi kuu Tanzania bara, ligi ambayo ni namba 5 kwa ubora barani Afrika kwa mujibu wa CAF, namba 1 ikiwa Misri, 2 Morocco, 3 Afrika Kusini, 4 ligi kuu ya Algeria, 5 ligi kuu ya Tanzania bara. Kocha anapata ufanisi wa asilimia 95. Unamtilia shaka? Sijui, kwa sababu pointi alizozipata yeye ukichanganya na pointi alizozikuta, jumla Yanga ikamaliza na pointi 82 ambazo ni rekodi kwa Yanga yenyewe tangu ligi kuu ianzishwe kutoka kuitwa ligi daraja ya kwanza mwaka 96. Katika ligi kuu Tanzania bara ni performance ufanisi namba 2 tangu ianzishwe ligi, kwa sababu performance namba 1 ufanisi ulikuwa ni wa Simba 2009 2010, walimaliza ligi na pointi 62 kati ya 66, ufanisi ni around asilimia 94. Ya pili kwa ufanisi tangu ligi ianzishwe ni Yanga hii ambayo imemaliza na ufanisi wa asilimia 91.111 to infinity, around asilimia 91, kwa sababu imefikisha pointi 82 kati ya pointi 90 zilizopaswa kuzifikisha. Lakini ukienda kwa Miloud yeye peke yake, kwa performance yake ndio unapata performance ya asilimia 95. Kwa nini inakuja 91? Kwa sababu unachanganya na performance ya Ramovic, performance ya Miguel Gamondi ambao ukichanganya na yeye around ndio inakuja asilimia 91. Lakini ukimchukua yeye binafsi ni asilimia 95. Upo
Nipo.
mabao Yanga chini ya Miloud mechi hizi 13 imefunga mabao 41 Chris. Mabao waliofunga Yanga chini ya makocha wengine kwenye mechi nyingi, makocha wawili Gamondi na Ramovic katika mechi 17 wamefunga mabao 42. Yeye mmoja kwa mechi 13 kafunga mabao 41. Unatilia shaka?
No.
Kwenye kuzuia Yanga ya Ramovic na Gamondi kabla, yani Gamondi na Ramovic kabla kumwachia kijiti Miloud iliruhusu mabao 7 katika mechi 17. Yeye karuhusu mabao 3 tu katika mechi 13. Unatilia shaka?
Hapana.
Umeshaona? Kwa hiyo mimi naona kwenye ligi kuu Yanga imeweza kuweka rekodi hizo kwenye points, lakini kwenye mabao Yanga imeweka rekodi ya kipekee, haijawahi kutokea katika ligi kuu Tanzania bara tangu ianzishwe mwaka 96 kutoka kuitwa ligi daraja ya kwanza kama nilivyoeleza, lakini rekodi Afrika nzima msimu huu wa 24-25 uliohitimishwa hivi karibuni kwa Tanzania katika ligi bora 27 barani Afrika, ambayo namba 1 nimetoka kuambia Misri, zile tatu za chini katika ligi bora namba 25 ni Eswatini, ligi bora namba 26 ni Niger, ligi bora namba 27 ni Burkina Faso. Ndio ligi bora 27 tu kwa mujibu wa CAF utaratibu wake. Hakuna hata ligi moja ambayo bingwa wake amemaliza akiwa na mabao mengi kuliko points alizokusanya. Unajua kupata points ukishinda tu na pointi 3, lakini mabao lazima ufunge matatu ili uwe na wastani huo wa mabao matatu. Yanga kufunga kwao mabao 83 katika mechi 30, huku pointi walizokusanya zikiwa 82, maana yake imefunga mabao mengi kuliko pointi walizokusanya. Ni rekodi ya ajabu katika ligi kuu Tanzania bara haijawahi kutokea. Yamewezekana hayo ni kwa sababu ya yeye Miloud katika mechi alipochukua kijiti kuanzia mechi ya 18. Kukumbushia tu mabao yalivyokuwa magumu kufunga katika ligi kuu. Msimu wa 2021-22 Yanga ikiwa chini ya Nasreddine Nabi, mechi 30 unbeaten, haikufungwa mechi yoyote, ilishinda 22, sare 8. Lakini ikafunga mabao 49, ikatoa ubingwa na pointi 74 kwa kufunga mabao 49, imeruhusu mabao 8. Miloud peke yake kwa mechi 13 tu kapata pointi 41. Umeshaona? Namaanisha kapata mabao 41 kwa mechi 13, wakati Nasreddine Nabi msimu mzima Yanga kali tu mechi 30 imefunga mabao 49. Tofauti ya Yanga ya 2021-22 iliyocheza mechi 30 mabao iliyofunga 49 kulinganisha na Yanga ikiwa chini ya Miloud mechi 13 mabao 41 tofauti na mabao 8. Yaani nataka kuonyesha mabao ni kazi kiasi gani kufunga, lakini yeye Miloud ameyafunga kwa mechi 13. Mabao aliyofunga Miloud mabao 41 yanazidiwa tu na timu zifuatazo kwa mechi 30. Simba iliyofunga mabao 69 inazidiwa na mabao aliyofunga Azam, inazidiwa na mabao aliyofunga Singida Black Stars ambao ni mabao 45. Timu nyingine zote zilizobaki kuanzia Tabora United shuka chini mpaka Mkiani, hamna timu imefunga mabao kuizidi Yanga ya Miloud, ingawa zenyewe zimecheza mechi 30 30, sijui unanielewa vizuri?
Nakuelewa vizuri kabisa mzee wa data.
Yes. Yaani zilizobaki zote, hiyo Singida Black Stars yenyewe yenye kina Jonathan Sowah, kina Josephat Yathubada, Emmanuel Keyekeh, kuna kina Elvis Baranga Rupia, Marouf Tchakei, mechi 30 wamefunga goli 45. Mechi 30 45. Yanga ya Miloud mechi 13 mabao 41. Nazidi kuonyesha mlinganisho, unatilia shaka, basi labda kuna lingine. Twende kwenye kombe la shirikisho. Kombe la shirikisho Yanga msimu huu wamefunga mabao 22, wameruhusu mabao mawili tu katika mechi 6, kwa sababu timu za ligi kuu kwenye kombe la shirikisho benki ya CRDB huwa zinaanzia raundi ya pili, alafu raundi ya tatu, raundi ya nne, robo, nusu, fainali, jumla mechi 6. Mechi ya kwanza Yanga walicheza na Copco wakashinda 5-0, ye hakuwepo. Ilichezwa tarehe 25 mwezi wa kwanza. Lakini kuanzia mechi ya raundi ya tatu ambayo Yanga alicheza na Coastal Union alishinda 3-1, ni Miloud ndo aliongoza. Yanga akacheza na Songea United wakashinda 2-0, ni Miloud ndo aliongoza. Yanga akacheza na Stand United wakafunga goli 8 wakaruhusu bao 1, Miloud ndo aliongoza. Yanga dhidi ya timu ngumu ya JKT Tanzania kwenye uwanja Mkwakwani, mechi ya nusu fainali wakashinda 2-0, ni Miloud. Mechi ya fainali dhidi ya Singida Black Stars, bonge la mechi tough kwenye uwanja wa New Amaan Complex visiwani Zanzibar, wanashinda 2-0, Miloud ndiye kocha. Ni katika mechi ambayo dakika 90 Yanga wamepiga mashuti 14, 6 on target. Singida Black Stars mashuti 12, 5 on target, Yanga bingwa. Kwa hiyo Miloud katika kombe la shirikisho Yanga imefunga mabao 22, 17 yamefungwa yeye akiwa kocha, na akaipa ubingwa ambao ni wa 4 mfululizo baada ya misimu mitatu ambayo ya nyuma ambayo pia Yanga ilitoa ubingwa. Kocha namna hii kumtilia shaka sijui, ndio maana nasisitiza labda kuna vigezo vingine ambavyo wengine wanafahamu vizuri zaidi, lakini management ya Yanga kwa ujumla, Yanga wenyewe ndio wanatambua kama kuna udhaifu wa kwake, basi wanaojua vizuri zaidi, na kama kuna ubora wanajua zaidi, maana ndio waajiri. Lakini kama tunampima eneo la kuchezea, Yanga hii inamiliki zaidi mpira, Yanga hii inapiga mashuti mengi, Yanga hii mechi dhidi ya Simba kama mfano, mechi ya mwisho kwa ligi kuu Tanzania bara kwao msimu huu iliyochezwa Juni 25, dakika 45 za kwanza Yanga inaupiga mwingi mno, umiliki wa mpira asilimia 52, imepiga mashuti 4 mpaka dakika 45, moja on target. Simba hawana shuti lolote. Yanga imepiga shuti dakika ya 12, dakika ya 19, dakika ya 33, dakika ya 41 lilolenga shabaha. Simba hakuna shuti lolote la kulenga shabaha wala la kutoka nje. Ni Yanga hii chini ya Miloud. Kipindi cha pili Simba for the first time katika mechi ile wanapiga shuti la kulenga shabaha dakika ya 87 linapigwa na Awesu Awesu. Ni katika mechi ambayo Yanga walishinda 2-0. Kwa aliyeshuhudia mechi hiyo, lau kama kungekuwa na utulivu, lau kama kungekuwa hakuna ubinafsi wa nani, wa Mzize, wa Pacome Zouzoua bila shaka na Maxi Mpia Nzengeli, pengine Yanga ingepata ushindi wa zaidi ya mabao mawili. Mzize alipata 1v1 yeye na golikipa, lazima msifu Kamara, alicheza miongoni mwa mashuti yaliyopigwa kulenga shabaha, lakini ipo nafasi ambayo Mzize alipaswa kutoa pasi kwa wenzake, kataka kufunga mwenye akakosa. Pacome ipo nafasi alipaswa kuwapa wenzake akakosa. Yanga ilikuwa ina nafasi ya kufunga mabao mengi zaidi, ikitawala zaidi eneo la kati kwa kitendo chake cha kumchezesha Duke Abuya, Khalid Aucho, Dr. Mudathir Yahya Abbas, Yanga ikawa na miliki zaidi. Bado kocha aliyefanya yote hayo dhidi ya Simba mnyama, ambayo kwenye mzunguko wa kwanza Yanga walishinda kwa bao la kujifunga la Kevin Kijili. Mechi ilikuwa tafu zaidi. Mechi ya pili Yanga walitawala zaidi, Yanga walifika zaidi wakashinda 2-0. Kocha ni Miloud, upo. Maelezo yako mengi. Kwa ufupi, Yanga kabla ya mechi dhidi ya Simba ndio timu imepiga mashuti mingi zaidi, ilikuwa imepiga mashuti 350, mashuti 199 yamelenga shabaha. Yanga ikawa imefunga mabao 81 kabla ya mechi ya mwisho dhidi ya Simba. Aliyechangia yote hayo ni pamoja na Hamdi Miloud, ambaye kwa wachezaji wanaokwenda kushambulia, ukipata nafasi ya kufunga iliyo nzuri, basi kama kuna mwenzako kwenye nafasi nzuri sana ndo mpasie, sio wewe uliye katika nafasi nzuri. Sijui unanielewa. Falsafa hii imemsaidia Yanga ikiwa inafunga mabao mengi zaidi. Sasa Yanga hii iliyofanya yote ya kipindi cha Miloud, halafu Miloud anatiliwa shaka kwamba afiti Yanga. Mimi sijui, lakini wenyewe Yanga wanafahamu vizuri zaidi, na hao wanaoibua hizo tetesi watakuwa wanafahamu vizuri zaidi. Lakini kwenye eneo la kuchezea sioni kama Miloud ana shida.
Mzee wa data, mimi ni kushukuru sana.
Shukrani jazila.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.